Siku zote mtoto bora ni yule ambaye huwa anasikiliza wazazi, walezi ama familia yake kwa ujumla. Harmonize jana ameonyesha ukomavu na ukubwa katika sanaa kwa kusikiliza wazazi wake, kusikiliza walezi wake na wasimamizi wakuu wa kile anachokifanya. Tunafahamu Tanzania, Baraza la Sanaa na Utamaduni kwa maana ya BASATA ndio ambao wanahusika na taratibu zote, lakini pia na usimamizi wote pamoja na haki za wasanii nchini Tanzania. Hawa ndio walezi na wazazi wa wasanii wote, sanaa kwa ujumla, iwe ni mchongaji, mwigizaji, msanii wa kuimba, mtu yeyote anayehusika na sanaa ya aina yoyote ile, basi familia yake kuu ni BASATA. Harmonize ameshare picha na ujumbe mzito akiwashukuru BASATA kwa kikao kirefu kikubwa kilichofanyika kati yao pamoja na yeye. Hii imekuwa ni hatua kubwa sana kwa upande wake, na mara nyingi amekuwa akiitwa, wengi wanasema haonekani, anatuma mwakilishi, lakini safari hii aliamua kwenda yeye mwenyewe na kutueleza kile kilichotokea. Harmonize mara baada ya kuwa BASATA aliambatanisha picha akiwa yeye, meneja wake Chopa, lakini pia katibu mkuu wa BASATA na mwenyekiti pia. Na alichokiandika naomba nikueleze moja kwa moja kile alichokisema akiwashukuru BASATA. Harmonize amesema hivi: Shukrani sana Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Kwa hakika tumezungumza mengi yenye tija kubwa kwa maslahi ya taifa. Kama vijana tunaahidi kutekeleza. Akaweka alama ya kushukuru. Hii ni ishara njema, tunashuhudia kwamba hivi karibuni Harmonize amekuwa na sintofahamu kubwa na wasanii wenzie ama wasanii wake, jambo ambalo limepelekea watu wengi kuhisi kama anakiuka ama anapuuzia taratibu za kwenda BASATA, lakini imekuwa tofauti. Safari hii tumemwona BASATA na amezungumza na uongozi wa BASATA. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kutana notification. Hatua TV, tuko nawe sambamba popote pale ulipo.